Vile vile kwa nini tunatakiwa kujua historia ya Biblia? Kwa nini tunatakiwa kujua historia ya Biblia? Moja kwa moja naomba moja tufungue Wakorintho wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 11 ili tuweze kuangalia pale kwa nini tunatakiwa kujua historia ya Biblia. Tumekuwepo wengi ambao hatujui historia ya Biblia ikoje, na saa nyingine tunajikuta ni wale ambao tunasoma ibada Jumapili hadi Jumapili, au saa nyingine tunasoma tu Biblia, lakini hata historia ya Biblia hatuielewi wala hatuijui, si ndio? Lakini tunatakiwa tujue. Kama Mkristo lazima ujue historia ya Biblia ikoje, si ndio? Kuna mtu amefika katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10:11, anaweza akasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 10:11. Aliyefika haraka haraka kama anaweza akasoma.
Neno la Mungu linasema, basi mambo hayo
Ndio. Basi mambo hayo
yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano,
yaliwapata kwa jinsi ya mifano,
yakaandikwa ili kutuonya sisi
yakaandikwa ili kutuonya sisi.
tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
Ndio. 11 tayari? Okay, tuishie hapo, si ndio? Kwa hiyo Biblia inasema hivi katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10:11 kwamba basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Hapa tunaona Mtume Paulo anatuelekeza kwa nini Biblia iliandikwa au maandiko yaliandikwa. Na hapa ataenda kusoma moja kwa moja tena katika ile Mwanzo sura ya 4:14, na nitasoma kama ilivyoandikwa. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Lakini katika vipengele hivi au maandiko haya mawili tulikuwa tunaangalia ni kwa nini tunatakiwa kujua historia ya Biblia, lakini lazima tuelewe kwamba maandiko yaliandikwa kwa sababu gani, si ndio? Sasa kwanza nikupe historia ya Biblia. Tutaanzia kipindi cha Adamu mpaka kipindi cha ujio wa Yesu Kristo. Sasa moja kwa moja ili kutopoteza muda, tunaona kutoka kipindi cha Adamu au kutoka kwa Adamu hadi kwa Nuhu vilipita vizazi 9. Kutoka kwa Adamu mpaka kwa Nuhu vilipita vizazi 9 ambayo ni miaka 1600. Bwana asifiwe. Kutoka kwa Adamu au tunaona kutoka kwa Adamu hadi kwa Nuhu vilipita vizazi 9 kwa miaka 1600. Tunaelewa ninavyotumia Kiswahili cha hivyo, si ndio? Kama kuna mtu atakuwa nimemwacha ataniambia, lakini hapo mimi ndo naingia sasa, ndo naanza kukuambia historia ya Biblia hiyo, si ndio? Ambayo hatujui. Nirudie? Hapa naenda chapu kulingana na muda wetu. Historia ya Biblia hapa ninaanza kulingana na vizazi jinsi vilivyo, kuanzia kwa Adamu mpaka kwa Yesu, si ndio? Hapa nakupangia, hapa sirukia hata mtu mmoja hapo, si ndio? Tunaona kutoka kwa Adamu hadi kwa Nuhu vilipita vizazi 9 kwa miaka 1600. Kwa hiyo ukihesabu kuanzia kwa Adamu hadi kwa Nuhu vimepita vizazi 9 ambao sawa na miaka 1000 na mia ngapi? Na 600, si ndio? Lakini kutoka kwa Nuhu hadi kwa Ibrahimu vilipita vizazi 10 kwa miaka 400 tu. Bwana asifiwe. Kutoka kwa Nuhu hadi kwa Ibrahim vilipita vizazi 10 kwa miaka 400 tu. Bwana asifiwe. Kutoka kwa Nuhu. Kwa hiyo tunaokuwa tunasoma kitabu cha Mwanzo, unapokuwa unasoma elewa hapo vizazi vilivyopita, na ndio maana tunakutajia kabisa ili uweze kuelewa kwamba ninapomsoma Adamu mpaka Nuhu hapa vilipita vizazi vingapi, lakini tunapoangalia kutoka kwa Nuhu mpaka kwa Ibrahim vilipita vizazi vingapi, lakini kwa miaka mingapi, si ndio? Kwa hiyo kutoka kwa Nuhu hadi kwa Ibrahim vilipita vizazi 10 kwa miaka 400, si ndio?
Kwa nini wakati wa Adamu hadi Nuhu vilikuwa vizazi vichache alafu vikaisha miaka mingi? Kwa nini wakati wa Adamu hadi Nuhu vilikuwa vizazi vichache alafu vikaishi miaka mingi? Si ndio? Huku tunaona vilikuwa vizazi vichache lakini vikaishi miaka mingi kuanzia kwa Adamu, si ndio, hadi kwa Nuhu. Lakini kwa Nuhu hadi kwa Ibrahim tunaona vizazi ni vingi lakini vimeishi miaka michache, si ndio? Lakini tunapoendelea tunaona kwa nini wakati wa Nuhu hadi Ibrahim viliishi vizazi vingi alafu vikaishi miaka michache? Haya yote ni maswali ambayo mimi mwenyewe nilikuwa najaribu kuyaandika, si ndio? Kulingana na vizazi vyenyewe, si ndio? Hapo mwanzoni vizazi vilikuwa vinaishi kwa muda mrefu, lakini hapa vizazi vinavyoenda tunaona vinaenda vinapungua. Vizazi vingi lakini siku ni kidogo, si ndio? Kama sasa hivi tunaishi miaka 60, watu tumezeeka tayari, si ndio? Na ndio maana hapa tunaweza kuona vizazi ni vichache. Hapa kuna maandiko mengi lakini nitaruka kwanza alafu tutazama. Lakini kutoka Ibrahimu mpaka Musa ilipita miaka 500. Kutoka kwa Ibrahim mpaka kuja kwa Musa ilipita miaka 500. Bwana asifiwe. Kutoka kwa Ibrahim mpaka kwa Musa ilipita miaka 500. Lakini kutoka kwa Musa hadi Malaki ilipita miaka 1100. Bwana asifiwe. Kutoka kwa nani? Kutoka kwa Musa hadi kwa Malaki ilipita miaka 1100. Na kutoka Malaki hadi ujio wa kwanza wa Yesu ilipita miaka 400. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Au nimezama zaidi sana kibiblia? Si ndio? Kwa hiyo haya, mtoto wa Mungu ni muhimu sana kufanyaje? Kuyajua, si ndio? Na kufundisha kitu ambacho ukitoka hapa iwe ni rahisi hata wewe mwenyewe kumfundisha mwingine, si ndio? Kwa hiyo lazima uelewe. Lakini kipindi kutoka Malaki hadi kuja kwa Yesu, hapa tunaona Biblia ilikaa kimya kidogo. Hiki kipindi wanatheolojia wanakiita ni kipindi ambacho ni kipindi cha giza. Yaani hapo Mungu alikuwa amekaa kimya, hakuna manabii wala hakuna nani. Tunakuja kumuona nani? Pale tunakuja kumuona Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa ni mjumbe wa kuandaa njia. Baada ya hapo tunamuona Yesu Kristo ambaye ni mjumbe wa agano. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hiki kipindi kilikuwa tunakiita ni zama za giza, kwa sababu kuanzia Malaki, kuanzia kipindi cha nabii wa mwisho Malaki kuja kwa Yesu, tunaona hapa ni Mungu alikuwa amekaa kimya. Bwana asifiwe. Na hapa ilipita miaka 400 hakuna neno lolote. Bwana asifiwe. Tunalofanyaje? Tunaloliona. Haleluya. Ilipita miaka mingapi? 400. Na hatuoni lolote, si ndio? Kwa wanaopiga mahesabu kuanzia kwa Adamu mpaka kufika kwa Yesu, jumla ilikuwa ni miaka mingapi? Kwamba amepiga mahesabu hapa. Alopiga mahesabu nani? Au nirudie ili tuhesabu vizuri. Lazima ujue kuanzia Adamu mpaka kwa Yesu jumla ni miaka mingapi, si ndio? Nataka kuhesabu wewe, si ndio? Hapa taenda chapu sasa, utajiongeza, si ndio? Tunaona kutoka kwa Adamu hadi kwa Nuhu vilipita vizazi 9 kwa miaka 1600. Kutoka kwa Nuhu hadi kwa Ibrahim vilipita vizazi 10 kwa miaka 400. Si ndio? Kutoka kwa Abraham au Ibrahim mpaka Musa ilipita miaka 500. Kutoka kwa Musa hadi Malaki ilipita miaka 1100. Lakini vile vile kutoka Malaki hadi ujio wa Yesu ilipita miaka 400. Tumepata miaka mingapi?
4.
Na sikaribia miaka 4000 hivi. Au haijafika?
4 kamili.
4000 kamili, si ndio? Kwa hiyo kuanzia Adamu mpaka Yesu miaka mingapi ilipita hapo? 4000, si ndio? Sasa hapo mimi nilikuwa sasa hapo ndo tulikuwa tunaingia hiyo gia namba 2, si ndio? Kwa hiyo ukija kupiga mahesabu jumla ya miaka hapo inakuwa ni miaka 4000, si ndio? Ambayo tunakuja kuiona. Kuna kipindi ambacho cha manabii, kuna cha Isaya, kuna kipindi cha manabii kilipita, kuna kipindi cha waamuzi. Ukitoka huku chini kuna kipindi cha waamuzi, kuna kipindi cha wafalme, Ambapo kipindi cha Waamuzi tunaona akina Gideon, Samson, Debora, lakini kipindi cha Wafalme tunakuja kuona akina Sauli, Daudi, Suleimani. Lakini kipindi kinachokuja hapa ni cha Yesu, ambapo sasa hiki tunakiita kipindi cha nini? Cha wokovu. Sasa hapa ni swali ambalo unaweza ukajijibu mwenyewe. Injili imesambaa kwa miaka mingapi? Injili imesambaa.